Anyways, hebu niambie kwanza kwenye fashion industry mambo gani yanabamba kinoma sasa hivi? Achana, naona Chelsea na kuzingua.
Tukitoka upande huu hapa, tulizungumzie wigi kwanza.
Ehe. Wigi gani?
La Amber Lulu umeliona?
Lakini unajua Amber Lulu, hebu ngoja kwanza, unajua kwanza speaking of that, unajua last week kulikuwa kuna jiwe la wiki.
Eh.
Jiwe la wiki XXL walifanya jiwe la wiki.
Yes. Bukoba.
Anyways, major shout out kwa Vanessa. Vanessa Mdee aliweza kuchukua mara ya pili jiwe la wiki na nilisikia kwamba yeye ndo alikuwa msichana wa kwanza kupata yes.
Yeah. Yes. Wakati inaanza, yes. Alikuwa ni msichana wa kwanza.
Ah, okay, that's really nice.
Yes.
Sasa Bukoba nini kilitokea actually? Kitu gani kilitokea Bukoba?
Amber Lulu alivaa nguo ya usiku kwenye show ya mchana.
What do you mean? Alivaa nguo ya usiku kwenye show ya usiku kwenye nguo ya mchana.
Show ya mchana.
Kwanza tuongelee vazi la Vanessa.
Eh.
Zile tarumbeta vipi? Wewe ulilichukuliaje?
Kwanza nilielewa ukiangalia na mwezi mtukufu ambavyo upo.
Ehe.
Ukiachana na ile tarumbeta lake, mimi nilipenda nywele zake.
Afu I think hii ndo trend mpya sasa hivi iko kama iko in town.
Watu kunyoa?
No. So watu kunyoa.
Eh.
Sasa Vanessa na mambo mengi, she's a package.
Sana, sana.
No, niko na maisha za trend ile ya kama tarumbeta fulani hivi.
Yes.
Yeah.
Lakini sidhani kama ina trend sasa hivi. Kumbuka mwaka jana mwezi wa 12, mwezi wa 11 Wema Sepetu pia alikuwa anavaa sana
Lakini kumbuka ya Wema Sepetu ni palazzo ile. Wema Sepetu akivaa kitu kama kile.
na crop top.
Da. Anyways, kwa hiyo Vanessa, wewe vazi lake ulikuwa unalionaje? Of course mimi niliona alitisha kinoma noma. Of course.
Ilikuwa vazi zuri na ukiangalia kwa occasion ambayo ilikuwa inafanyika pale, alafu ni mchana, unajua eh?
Yeah.
Watu lazima wachanganye kidogo alafu watulize.
Makeup yenyewe ilikuwa imekaa proper on point.
Sana sana.
Afu this trend, afu yenyewe nywele imekuwa ina trend kwa muda, maana nimemwona kama Kadi kipindi fulani nyuma, miezi michache nyuma nilimuona nayo.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa nafikiri maybe it's about time. Hata niliona kwa Afroswaga aliandika article akasema aliwahi kuongelea nyuma, akaambia watu wenye nywele fupi it's about time kuchukua hii trend na kuifanyia kazi.
Yeah, kweli.
Lakini kwa nini wewe unasema Amber Lulu hii ilikuwa ni nguo ya usiku alitakiwa ivae mchana?
Ukiangalia ile nguo ilikuwa inawaka sana.
Yeah.
Nilikuwa namuonea huruma, unajua kulikuwa kuna jua kali.
Of course.
Yaani unajua kuna muda nilikuwa namuona anafanya hivi. Eh, nikasema safi.
Kwa unachoniambia kwamba pale yeye alikuwa ajitingishi ila ilikuwa ni jua.
Ah, no, jua linamchoma. Kwa anafanya hivi mara nyingi.
Kwa hiyo unachojaribu kusema kwamba mimi naona kwamba Amber Lulu alivaa vazi zuri, lilimshika proper, lakini alikosea sehemu ya kuvaa.
Yes. Sana. Yes.
Nguo ya usiku akaivaa mchana.
Kwa mchana. Yes.
Afu na wigi lake lile, lile wigi lakini limepitia mengi.
Alafu lile wigi unajua kwenye picha ilikuwa nzuri sana.
Hivi lile wigi kweli lilikuwa zuri?
Kwenye picha at least kulikuwa kumepakwa sijui mafuta au ni editing za picha.
Kwa likatokea kitu box.
Sana.
Au alilivaa siku nyingi.
Itakuwa pia.